Mtazamaji, kwenye taarifa tanzia ni kwamba takriban watu 7 wamejeruhiwa na zaidi ya magari 7 kuteketea wakati trela moja iliyokuwa ikisafirisha gesi ya kupikia ilipolipuka moto katika sehemu ya Mutarakwa kwenye barabara kuu ya Nairobi Mai Mahiu. Walioshuhudia wanasema trela hiyo ilikuwa ikisafirisha gesi ya kupikia kutoka Mombasa kwenda Kisumu, ilikuwa imeanguka kwenye ajali iliyotokea mapema asubuhi. Hapana kifo chochote kilichoripotiwa.
Hivi ndivyo hali ilikuwa leo asubuhi katika sehemu ya Mutarakwa kwenye barabara kuu ya Nairobi Mai Mahiu kufuatia mlipuko wa trela iliyokuwa ikisafirisha gesi. Trela hii ilikuwa ikisafirisha gesi kutoka Mombasa hadi Kisumu wakati ilipoanguka.
Gari hii ikaanguka, mimi kwangu nikasikia mgurumo, nikafika hapa kwa sababu ni kilomita chache, ni mita chache kutoka kwa police post ya Mtarakwa. Askari wa Mtarakwa akakuja kaanza kuzuia watu wasikaribie.
Baadaye ilipokuwa ikiondolewa barabarani na kreni, mitungi ya gesi iliyokuwa nyuma ililipuka pamoja na trela hiyo.
Management of that company brought in a crane that was to lift, transfer the tank kutoka kwa ile gari ilipata ajali kwa nyingine yenye sasa ilikuwa ipeleke huko Kisumu, but kwa bahati mbaya iliweza kupata leakage na mlipuko.
Kwenye tenki hiyo gesi imeanza kutoka. So gesi kutoka inatoka, sio? Kuna boma pale chini kulikuwa kumewashwa moto Ile sasa sijui ni nje ama ni kwa boma.
Nje. Ikavuta.
So hiyo moto ndio imevuta.
Juu hiyo gari ilikuwa imekaa hivi. Si unaona venye imekaa pale kwa mti? Ilikuwa imekaa hivi. So magari ilikuwa inaona inaweza pita wapi? Mwisho. So kama moja ya askari imechomeka. Hiyo gari moja imechomeka. So hizo zingine askari wametusaidia sana, zilikuwa zinapita pale.
Magari kadhaa yaliyokuwa karibu vilevile yalishika moto, 7 kati yao yakiteketea kabisa. Watu 7 walijeruhiwa.
Kubaya bwana.
Wakazi wa sehemu hiyo wametoa wito kwa serikali za kaunti za Nakuru na Kiambu zijenge kituo cha wazima moto kwenye barabara hiyo ili kuzuia mikasa kama hiyo siku za usoni.
We need as a county, as a constituency, to have measures in place to ensure that we prevent disaster.
People who are doing it were not properly armed for such an outcome. Some of them were even hurt. That's why we said we need even better training for the people handling such cases.
Nancy Okware, Darubini Weekend.